Jambo ambao tumekuwa tukijiuliza kama viongozi wa Azimio, mnajua kwamba tumeteua timu yetu ambayo inaenda kwa mazungumzo ili tuweze kujadiliana mambo ambaye tulisema. Na tumesikia wale wenzetu pia wameanza kutujibu mapema kabla hata mazungumzo yaanze. Mimi ningependa I want to insist on two issues. Ya kwanza ni ile mambo ambayo tumesema ya cost of living. Hiyo mambo ya cost of living haitaongelewa kwa ile kamati kwa sababu mambo ya cost of living iko kwa wale ambao wameshika serikali. Kwa hivyo mimi nasema mambo ya kuteremsha unga, mambo ya kuteremsha bei ya mafuta, mambo ya kuteremsha bei ya stima, ya umeme, mambo ya kuteremsha mambo ya masomo, bei ya fees, hiyo yote iko kwa mikono yao. Kwa hivyo hiyo hatutaongea mambo hiyo kwa ile kamati, na tumesema wale wetu hawataongea hiyo maneno. Ile ya muhimu sana ni kwamba wao kama Kenya Kwanza wafanye hiyo mambo ambayo tuliwaambia, wateremshe gharama ya maisha ya Wakenya. Ingine ambayo ningependa kusema ni kwamba wamekuwa na wasiwasi na ambayo hatuelewi kabisa wakati tunasema wafungue sava. Sasa mimi nashangaa, ukiniambia nifungue sava ya Kathiani, nitasema ifunguliwe kwa sababu niko na hakika nilipata kura, nilishinda na sava itaonyesha nilishinda. Lakini wakati mnaenda mnaambiwa mfungue sava, mnaanza kutetemeka na mnasikia vile wanasema, wameanza kusema eti kufungua sava ni kumaanisha mambo ya nusu mkate. Wakenya wamesikia zile ambazo vitu tumeomba. Hatujataja mambo ya Grand Coalition Government. Hatujaongea mambo ya handshake. Hatutaongea mambo ya kushikanisha serikali. Nini inafanya saa yote wanasema hiyo? Wacha ni wajibu, ni kwa sababu wanajua sava ikifunguliwa, Azimio la Umoja One Kenya ndio walishinda kura na wameanza kujipanga ati tuwapee nusu ya mkate ya serikali yetu. Kama wana uoga, fungueni sava. Tukiwa tumeshinda, tokeni ofisi. Mkiwa mmetushinda, na sisi tutanyamaza. Asante, Mungu awabariki. Deputy, hata sasa mimi saa ingine nashindwa na kumuita deputy president. Tumekuwa naye bunge, lakini Gachagua amekuwa anaongea akiropoka ropoka kwa sababu ukiwa kiongozi ni jukumu yako kujaribu kupatia watu hope, kuwaonyesha kwamba kuna matumaini ambayo yamebakia. Lakini yeye akiongea amesema hakuna pesa, mjipange. Sasa sisi tunashangaa, tumekaa kama wabunge hatujalipwa mishahara. Nafikiri wale ambao wanalipwa mishahara kwa county assemblies, mkiuliza magavana watawaambia kwamba hizo ni pesa wamekopa kwa benki, sio pesa ambayo imetoka kwa serikali. Na mimi nafikiri ni kwa sababu tumeweka wafisadi kwa mipango ya kushikilia pesa zetu za Wakenya. Kila wakati wakiulizwa wanasema Uhuru na Raila waliiba pesa. Kama waliiba, si washikwe na washtakiwe? Wewe umeshikilia polisi ni wako, DPP ni yako, EACC ni yako, DCI ni yako, alafu unatuambia ati Raila na Uhuru waliiba. Raila na Uhuru ni Wakenya, kama wako na hatia washikeni, lakini mnyamaze kwa sababu nyinyi mmechukua uongozi na umewashinda. Shida ile tuko nayo kwa Kenya ni kwa sababu pesa zikiokotwa zinakulwa na hiyo timu ya Kenya Kwanza. Na wale mahasla walikuwa wamedanganywa, sasa wameamuka. Na ndio kwa maana tukiitana hasla wanakuja wote. Hata hasla wanalia, hasla wanataka fees iteremke, hasla wanataka bei ya unga iteremke, hasla wanataka stima iteremke. Hiyo uongo walikuwa naye sasa imefika mwisho. Siku za mwizi ni 40, siku za muongo hata ni chache zaidi.